Sikia mbiu, Yesu huokoa, utangazeni kote, Yesu huokoa, tiini amri hiyo.
Mpendwa mtazamaji wa Mahubiri TV, ninakusalimu kwa jina la Yesu. Jina langu ni Mchungaji Isaya Isaac Irigo kutoka Chuo Kikuu cha Arusha. Wakati mwingine tunapoenda kujifunza neno la Mungu, ninakusihi tuombe pamoja. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa wema wako. Umeruhusu wakati huu tuangalie maandiko matakatifu yanachotueleza. Bwana, ninakusihi leo tutoke tukiwa tumejifunza na kushibishwa nawe, kwa jina la Yesu, amen. Neno la Mungu leo linasema yafufue yaliyosalia. Inawezekana kwenye jamii yako watu fulani wamekuambia kwamba umeharibika, hufai. Inawezekana umechorewa hata picha ya kuwa mtu mbaya kwenye jamii yako. Inawezekana unasemwa vibaya, lakini pia inawezekana hata umekataliwa na jamii yako. Lakini ninataka kukuhakikishia, Biblia inasema yapo yaliyosalia yakiwa hai. Na Bwana anatushauri kwamba asubuhi ya leo, siku ya leo tuyafufue. Ukisoma katika kitabu cha Ufunuo sura ya 3, Ufunuo wa Yohana sura ya 3 kuanzia fungu la kwanza, Bwana anazungumza na kanisa la Sardi. Lakini ninapoutazama ujumbe huu, ninauona ukizungumza na mimi na wewe katika nyakati hizi. Ujumbe wa Mungu unatueleza hivi kutoka Ufunuo sura ya 3 kuanzia fungu la kwanza, Biblia inasema hivi: na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na roho hizo saba za Mungu na zile nyota saba. Na yajua matendo yako, ya kuwa una jina la kuwa hai na nawe umekufa. Fungu la pili anasema, uwe mwenye kukesha ukayaimarishe mambo yaliyosalia yanayotaka kufa, maana sikuona matendo yako kuwa yametimilika mbele za Bwana. Rafiki yangu, wakati mwingine tunaweza kuwa washiriki wa makanisa mbalimbali tukadhani kwamba tumesimama. Wewe binafsi unaweza kujiona katika msimamo wako wa kiroho na mahusiano yako na Mungu kana kwamba umesimama, lakini Bwana akitazama maisha yako, akitazama njia zako, anaona kuna jambo limepungua. Na inawezekana unaitwa Mkristo lakini una jina la uhai. Ukristo ni jina la uhai, lakini umekufa. Bwana anakupa shauri siku ya leo kwamba kesha, dumu katika kukesha, dumu katika maombi, dumu katika kusoma neno la Mungu, kwa sababu hapo ndipo ambapo pana uhai. Na ni kwa sababu gani anasema udumu katika maombi? Hata kama unaonekana kwamba umekufa, hata kama inaonekana kwamba tumaini limepotea, Bwana anaziona chembe chembe za uhai ambazo macho ya wanadamu hayawezi kuziona kwako. Na ndio maana anakuambia kwa kukesha, kwa kuomba na kumwalika awe sehemu ya maisha yako, unafungua njia kwa ajili ya yeye kukusaidia na kufufua yale ambayo yanakaribia kufa. Inawezekana ni uchumi wako unakaribia kufa. Bwana anakuambia kesha, omba kwa ajili ya uchumi wako. Inawezekana rafiki, ni ndoa yako inakaribia kufa, mambo yameharibika. Ninakuelekeza wakati huu kwamba Bwana ana mpango wa kuyatengeneza tena. Jitahidi kukesha, kesha, omba, soma neno la Mungu, mpatie Bwana nafasi katika maisha yako. Yeye anaweza kufufua chembe chembe ndogo zilizosalia. Unaposoma katika kitabu cha Ezekieli sura ya 37, unapata habari ya mifupa mikavu, mifupa ambayo kwa macho ya nabii ilionekana kana kwamba haiwezi kuwa hai tena. Na hata Bwana anapomwambia itabirie mifupa hii, Ezekiel moyo wake unasita, lakini kwa ajili tu ya imani yake kwa Mungu anaitabiria mifupa. Nataka kukwambia, hata kama biashara yako inaelekea kufa, Kwa neno la Bwana chembe chembe ndogo zilizosalia ambazo peke yake anaziona, anaweza kuzifufua. Inawezekana maisha yako ya kiroho yamekuwa mabaya sana, na hata wewe mwenyewe unajisikia vibaya. Unapoomba hujisikii mguso rohoni mwako. Wakati mwingine unaposoma neno la Mungu, wakati unasoma Biblia, hata unashikwa na usingizi, unaishiwa na nguvu. Biblia inasema na kushauri, dumu katika kukesha, dumu katika kuomba, maana katika kufanya hivyo Bwana atazifufua chembe chembe chache zilizosalia. Ngoja nikwambie rafiki, wakati mwingine tunapata wasiwasi tunapowaona watoto wetu wakienda katika maisha ambayo hayafai. Inawezekana ni wewe rafiki, katika biashara yako, katika kazi yako, lakini katika mahusiano yako na jamii inayokuzunguka unaona kana kwamba haiwezekani. Inawezekana wakati mwingine umefikia hatua ya kuchukua uamuzi wa kuhama, kuondoka na kwenda mbali na watu wanaokuzunguka. Wakati huu ninakushauri, kesha na kuomba. Liko jambo ambalo Bwana ameliandaa kwa ajili yako. Uko wasaa ambao Bwana atafufua jambo lako na wewe utafanywa upya, mambo yako yatafanywa upya. Lakini siri kubwa ipo katika kukesha na kuomba. Ndio maana mwandishi wa Zaburi anasema, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwangaza wa njia zangu. Nataka nikwambie jambo moja. Kama husomi neno la Mungu, kama hutengi muda kwa ajili ya maombi, njia yako itagubikwa na giza. Na giza hili linaweza kuwa giza nene, giza la mauti, linaweza kuwa giza nene, giza la upotevu, linaweza kuwa giza nene, giza la hasara, linaweza kuwa giza nene, giza la kukataliwa. Lakini unapokesha na kuomba, nuru ya Bwana inamulika maisha yako. Unakuwa mtu mpya, anakuonyesha njia. Neno lake ni mwangaza wa njia zako. Dumu katika kuomba, dumu katika kukesha. Na naposema kesha, maana yake utumie wakati wote katika maombi. Hebu kumbuka kisa cha Henok ambaye alitwaliwa na Mungu baada ya kuamua kutembea na Mungu wakati wote. Pumzi yake ilikuwa maombi, mawazo yake yalikuwa maombi, kila alichofanya kilifunikwa na maombi. Inawezekana hata akupata muda wa kukaa na kusema sasa tuombe, lakini moyo wake ulikuwa unabubujika maombi wakati wote. Rafiki, unapobubujika maombi wakati wote, unasogezwa karibu na Mungu zaidi. Roho Mtakatifu anakujaza zaidi. Maisha yako yanazungukwa na ulinzi wa Mungu. Biblia inasema malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazungukia wamchao na kuwaokoa. Ninakwambia jambo moja wakati huu, unapokabidhi maisha yako kwa Yesu, unapotenga muda wa kuomba na unapotumia wakati wote kama wakati wa kuwa connected na Mungu, kuunganishwa na Mungu, maisha yako yanakuwa na ulinzi, maana malaika walinzi wanajenga wigo, wanakulinda wakati wote. Ninakushauri wakati huu, jambo lililo la pekee ni kukabidhi maisha yako kwa Mungu. Hata kama umefika hatua ya kukata tamaa, liko tumaini kwa Mungu. Hata kama umefika wakati unaumiza sana, liko tumaini kwa Mungu. Hata kama umefikia wakati wa kujaribiwa, liko tumaini kwa Mungu. Hata kama umefikia wakati wa magonjwa ambao hauna matumaini, liko tumaini kwa Mungu. Chembe chembe chache chache zilizobaki za uhai, Bwana anasema kesha katika maombi. Unapokesha katika maombi, unajikabidhi kwake. Hizo chembe chembe zikilisikia neno la Bwana zinapata uhai tena, zinafufuka tena, na tumaini jipya linawekwa kwenye maisha yako. Ninakushauri wakati huu kabidhi maisha yako kwa Yesu. Hebu tuombe tunapoenda kumaliza somo letu. Baba yetu, asante kwa sababu rafiki yangu huyu amekubali kukabidhi maisha yake kwako. Amekubali kutenga muda wa kutosha kwa ajili ya kusoma neno la Mungu. Inawezekana wakati fulani mambo yamekuwa magumu, lakini Bwana kwa sababu atakesha na kuomba, wewe unayeweza kufufua kwa neno lako, utafufua mambo yake. Yesu, wakati huu ninakusihi, aliyeko mbele ya TV yake anaangalia, aliyeko mbele ya kompyuta yake anaangalia, wanaofuatilia kwa YouTube, ninakusihi Yesu, walipo kokote, wabariki, Wapatie tumaini jipya. Hata rafiki yangu huyu mpatie tumaini jipya anapofanya maamuzi ya kukufuata wewe, maamuzi ya kukabidhi maisha yake kwako. Bwana, mpatie tumaini jipya anapofanya matumaini, hata kama hajaona mambo mengine yote, lakini amesoma neno lako na kuiona nguvu yako. Bwana, fufua chembechembe chache za uhai zilizoko katika maisha yake, maana tumeomba kwa jina la Yesu, amina.
Tumesikia mbiu